Bila kufanya hiyo kazi. Sasa wewe unauliza swali afu unaangalia kule shekhe, au swali la kutumwa, maana utakiwa unisikilize mimi. Sasa wewe unauliza swali hapo unaenda kutoka. Nimekaa miaka miwili bila kufanya kazi ya mpira, na ndio kipindi nimepata endorsement nyingi kupita kipindi chochote katika maisha yangu, na nilipomuoa Zai imekuwa hivyo. Kwa hiyo si nimezungumza katika touch ya jokes ambayo labda wewe hujaelewa, ni kwamba kwa yeye kupata product inanisaidia katika namna fulani mimi, lakini sio kwa sababu ya majukumu. Mimi alhamdulillah kiriski kidogo mimi nalima hasa, kiriski kinapatikana, si kikubwa, lakini cha kuweza kubadilisha suti na kutaka kwenda kutembea Amsterdam au Paris na mke wangu, basi kidogo hicho nakipata, lazima niseme alhamdulillah. Kwa hiyo sina ubabaifu huo wa kusema eti hapana, sidhani. Nishavuka, ni brand yangu nishoijenga, nishavuka katika hizo level zako unazosema. Yaani siko katika level hizo mimi tena. Unasema ukizungumza mpira bila Haji Manara hapo hapo unanishauri. Kwa hiyo unanishauri ni staff. Wewe unanishauri basi sawa, nitasikiza ushauri wako. Kila jambo na wakati wake. Kila jambo linafanywa kwa wakati wake na sababu zake. Kila jambo linafanywa kwa wakati wake na sababu zake. Mwanadamu anayefikiri sawa sawa huwa hakurupuki katika maamuzi yoyote yale, iwe ya kuoa, iwe ya kazi, iwe ya biashara. Lazima utulie, ufikirie. Bado kwa namna yoyote sitaacha au sitaachana na mpira kwa maana ya 100%. Unajua mimi mpira tofauti na nyie wengine wote au asilimia kubwa ya hao wote waliopo, mimi mpira sijakutana nao barabarani. Mimi mpira is part of my life. Nimezaliwa na wacheza mpira. Babangu alikuwa mcheza mpira mashuhuri. Upande wa mama yangu, babu yangu alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Yaani unaona hiyo blood yangu inatokana na football. Nimefanya kazi kwenye media years and years and years kuutumikia mpira. Nimekuwa msemaji wa klabu zote mbili kubwa kwa miaka. Kwa hiyo mimi mpira is not about mchezo kama wengi wanavyouchukulia. Ndio maana sifanyi uchale ninapokuja mpira, kwa sababu mimi mpira ni part of life, of my life. Umenilea, umenisomesha, umenipa jina, umenisaidia kunipa pesa, bado unaendelea kunipa endorsement. Kuachana mimi na mpira direct kwa maana ya moja kwa moja ni siku ambayo mtakuwa mnabeba jeneza la mtu anaitwa Haji Manara mkiimba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini it's my life. Naachaje na maisha yangu? Mpira is my life. Hawa wengi walio kwenye mpira sio maisha yao, wanakuja fluke. Huyu anapata kazi hii, huyu anapata kazi hii, huyu anakuwa hivi, huyu anakuwa hivi, huyu anakuwa. Mimi ni maisha yangu, ndugu zangu. Maisha, yani unajua maisha kamili ni maisha, yani ni mpira, mimi ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo ipo siku naweza nikapunguza kazi hizi, nikaacha hiki, nikaacha hiki, lakini kuachana nao kabisa haiwezekani. Nitaachana na vipi na maisha yangu? Baba yangu yule naona mtu mzima hawezi kwa siku anaangalia mechi 8 7 nyumbani. Akikata anaangalia timu channel hii, akitoka DStv na Azam, sababu maisha yake ataacha vipi? Yaani pale mwambie mzee Sande, bwana sasa ushakuwa mzee bwana, usiangalie kabisa mpira, wewe sasa shughulikia masuala. Hawezi, sababu ni maisha yake. Kwa hiyo na mimi pia ni maisha yangu. Mimi nisomesha mzee. Yaani ujanja wangu wote nini ni zamani kwa nikipita mtaani nitwa mtoto wa Sunday Manara, wewe mtoto wa Sunday Manara. Nimepelekwa shule Mbeya Chimala, naanza kuanza form 1. Baba yangu sijui kafanya nini, mfuko wake wa hela kausahau wapi. Tumefika pale nimepokewa shule kwa jina lake bila kulipa ada. Yaani nikuonyeshe mpira ulivyo na thamani. Yaani nimeenda kusoma Chimala sekondari, ada ya mwanzo baba hakulipa, karudi Dar es Salaam akatuma kwa Telegram miaka hiyo. Ni mpira.
Haya, ungekuwa wewe mtoto wa Abdalla Shomvi ungepokewa hivi. Yaani kwa sababu ni mtoto, ni star alikuwa. Kwa hiyo mpira kwangu mimi ni zaidi ya maisha. Ipo siku naweza, kuna baadhi ya mambo nitaachana naye, na wakati muhimu utakapofika nitasema, lakini kuachana kabisa na maisha ya mpira, kwanza nitakuwa sitendei haki nafsi. Nafsi ni kitu kikubwa sana, nafsi yangu mimi na mpira. Najua mimi siangalii hata mke wangu, bahati mbaya najua movie zake inabidi tu ni sababu mke wangu mimi naangalia mpira tu, mimi ni chizi kabisa kwenye football. Wallahi zai mimi nimeanza kumwangalia baada ya kumuona, nataka mke wangu kumbe mcheza sinema naangalia na hapo, huyo nani wananielekeza, huyo nani, huyo nani. Lakini mimi mpenzi wa football, it's my life. Thanks.